Yo, leo Bongo5 bana, tumepata ugeni wa mshikaji wetu ya nini jamani, Ndaro, na tunazungumza vitu vingi sana. Hii ni podcast yetu ya Before the Fame. Tutapiga story kuhusiana na kazi yake ya muziki ya watoto 2000 na kazi zingine, lakini pia atatueleza before ya kuwa fame. Ndaro alikuwa nani? Je, unamfahamu Ndaro alikuwa ni nani before ya kuwa maarufu? Je, plani zake zilikuwa ni hii kitu ambayo anaifanya au ulikuwa na wazo la kufanya vitu vingine akaingia huko kwa sababu ya mfumo wa maisha umempeleka huko? Mimi naitwa Elmando, tuko na mwanangu anaitwa ya nini jamani?
Sio Ndaro tena au sio Lamine Yamal.
Ala, mimi ni ya nini jamani? Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida, unyama kabisa.
Kama kawa? Karibu mwanangu wa Bongo 5.
Asante, asante sana.
Nyumbani. Hii ndio mara yako ya kwanza najua unakuja Bongo5.
Yeah,
Sura nyingi mimi na wewe tunapigaga tukiwa nje.
kabisa.
Kigoma, Sinza pale. Sehemu nyingine kwa wapi? Tushafanya interview kama kadhaa na ndugu yangu Hongo.
Yeah, kweli.
Karibu ofisini.
Asante sana ndugu.
Yeah. Kwanza Ndaro, hongera ndugu yangu. Tuanzie na hii project yako ya watoto wa 2000. Watoto wa 2000.
Vya Bukube.
Nimeona of course inafanya vizuri, watu wameipokea vizuri, watu wanaifanyia challenge. Na nimejaribu kuwafikiria, ulikuwa na wazo zuri sana kwa sababu najua utateka vijana wengi sana. Sasa tuizungumzie kwanza watoto 2000 ilikuwaje? Kuna mtoto alikuumiza nini ndugu yangu?
Ah, no, sijawahi mimi kupigwa tukio na mtoto 2000.
Ulipigwa tukio? Ala, Ndaro.
Ila kwa sababu msanii ni kioo cha jamii unajua.
Yeah.
Sometimes unachukua hata matukio ya watu na avaa wewe kuyafikisha kwenye jamii ili unajua tu hapa tayari ujumbe ushamfikia muhusika.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinawakuta watu wengine kabisa, sio lazima iwe mimi. Mimi nachukua tu ujumbe ulivyo na utupa kwa jamii, watabadilika wenyewe mbele kwa mbele huko.
Kabisa. Nimejaribu kufollow kwenye wakati una tease ile teaser yako, nilikuwa najaribu kusoma comment za watu. Watu wanaona kama umesample kwenye kwaya hivi. Kama zile kwaya za kanisa
Wakatoliki wale.
Wakatoliki vile.
Yeah. Of course ni melody fulani ambazo zimezoeleka kuwa za Kikatoliki. Yes, yani sio kwamba ni wamemilikishwa kwamba oh, atimiliki hapa.
Za kwao.
Yeah, yani ni zimezoeleka zikiwa zinatumika na wakati.
Za kwaya.
Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa ni idea tu ilitengenezwe, baada ya kutengenezwa tukaona tunaweza kufanya kitu cha tofauti ambacho kitatengeneza tension kidogo lakini kiwe na ujumbe pia.
Okay.
Kwa hiyo tukawaza kwenye kucreate pale tunaweza tukapata sample ambayo inaweza ikawa na design kama ya kwaya fulani, sio kwaya, Bongo Flava sio Bongo Flava, piano sio piano, yani kitu fulani ambacho kitakuwa kimebeba ujumbe lakini kinakuwa na sound ya tofauti kama watu walivyofikiria.
Okay, we Mkristo eh? Unaenda kanisani wewe? Kanisa gani?
Sasa hizo zangu nani Anglikana?
Huo uongo. Una swali zako?
Anglikana. Kweli tena. Unakidharau kiumbe cha Bwana.
Anglikana. Mara ya mwisho kwenda kanisani lini?
Kweli afu. Kweli?
Mara ya mwisho kwenda kanisani. Ongea ukweli, Mungu anakuona ndani.
Haiwezi kuzidi miezi mitatu, haizidi.
Ah, inazidi. Bwana wewe baada ya kuwa star uje kwenda kanisani. Tumalize.
Naenda kweli, naenda serious. Sema mimi sijui liko Sinza pale, unaona pale nani ukiwa Sinza Big Bone pale, ukavuka pale mataa ukaenda kwa mbele kama unaelekea
Kanisa lipi? Kitambaa.
no, kama unatoka Kitambaa kwenda huko.
Kuna.
Ukaribiana na pale Dubai Chips pale. Siku kuna kanisa pale pale tunasali Eliudi, mimi mimi sipigagi mapicha tu kweli naendaga.
Uongo bwana, hujaenda kanisani. Hujai kwenda kanisani bwana.
Naenda kweli. Mimi hadi mchungaji pale namjua hadi jina kila kitu. Nimemjuaje? Sanbela. Mchungaji wetu. Mimi nasali kweli.
Na Eliudi.
Na Eliudi tunasali naye pale. Kweli sema mimi
Kwa hiyo ukimpigia Eliudi simu atasema unaenda kanisani.
muulize.
Anyway, sawa. So mimi wakati nafollow hivi vitoto vya 2000 nimeona zaidi. Zaidi ni mtu ambaye mwana hip hop, si ndio? Lakini pia ukitaja wasanii wa hip hop wanaofanya vizuri zaidi huwezi kumweka sasa hivi, uongo mbaya. Kwamba ndo wana wa moto sasa hivi. Sasa why ilikuwa zaidi?
Umesema vizuri sasa hivi, yani kwamba huwezi kumweka kwa sababu ni mtu alikuwa kimya. Ina ubora, unoma unapimwa kwenye projects zinavyotoka, labda zinavyopimwa kulingana na wakati, ni vitu kama hivyo, mtu hawezi kumweka. Lakini niseme tu zaidi ni talented na ana kipaji, ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kufikiria, na IQ, anajua kusoma game nini kila kitu.
Yeah, hiyo mimi nakubali.
Ila kilichomponza alikuwa niko kimya kwa muda mrefu kiasi kwamba watu wakampunguza kwenye list ya watu ambao inabidi muwape heshima, wazingatiwe.
Wazingatie.
Kwa hiyo binafsi mimi pamoja na kwamba amepunguzwa, lakini nikaona bado yani ni mtu kweli kapunguzwa kwa sababu afanye hivyo vitu. Ila ni mtu noma sana, mimi nikaa naamini sana kwenye kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Na of course yeye ndo akawa mtu wa kwanza kuni approach.
Oh.
Sababu alikuwa na project yake ile ya Unazeeka tafuta bwana ile pale.
Nazeeka tafuta bwana. Alafu ni imesound vile vile.
Nataka kufanana na hivi.
Unazeeka ita bwana.
Katafuta bwana.
Kama tafuta bwana.
Unazeeka tafuta bwana.
Kama vitu vya kanisani kani wewe.
Vitu fulani hivi. Kwa hiyo ile project yake akanicheki nimsaidie kwenye masuala ya kumsaidia kuipush, kwa sababu yeye kwenye digital sio vitu vyake sana. Kwa hiyo akaniomba mimi bana kidogo, nyinyi ndio mna audience, mna vijiji, ndio tukafanya kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tukajaribu kusaidiana pale, ikawa imetoka. Kwa hiyo project ya pili ikawa ndio vitoto vya 2000 ile.
Yeah, ambayo idea ilikuwa ya kwako.
Akaianzisha yeye idea kwanza. Alivyoianzisha yeye idea. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kama tu kuitilia vinyama kwamba hapa paende hivi, hapa.
Kwa hiyo ile ni project ya Zaidi.
Yeye ndo alianzisha kwamba na wimbo wangu inabidi uitwe vitoto vya 2000, yani kwamba ongea generation ya watoto wa 2000. Kwa hiyo ndo beat likatengenezwa, tengenezwa beat, kila kitu fresh, ndo hatua ya mwisho tukaanza sasa kushikilia hapa hapa badilishwe hivi, hapa hivi. Kwa hiyo mimi nimechangia kama asilimia chache, sio nyingi sana.
Why ikakupa wewe sasa? Kwa nini amekupa wewe umilikishe kama yako?
No, ni nyimbo yetu sote. Sema ni watu wana iona kama ni yangu peke yangu kwa sababu mimi ndo wananizingatia sana.
Ya, wote mshe.
Na si ndio maana nakwambia bro, yani kama alikaaga kimya kwanza.
Kwa nini wauzingatie wewe? Yeah.
Na of course sasa hivi kwenye masuala ya game comedian tunafuatiliwa fuatiliwa sana, tuna hata vijiji nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo na kwenye hata kwenye wakati wa kufanya promotion nikawa nafanya promotion kwenye vipande vyangu.
Mko active sana. Yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo niseme tu idea nzima alianzisha Zaid. Kwa hiyo mimi nikuja nikatia vitu vyangu, mimi nikatia verse zangu, nikatunga mwenyewe kila kitu fresh, lakini wazo la tufanye ngoma alianza Zaid.
La Zaidi. Wewe sio msanii, sio mwimbaji.
Mimi sio mwimbaji lakini kuimba najua.
Wewe ni mchekeshaji.
Mimi ni mchekeshaji ila kuimba najua.
Ila mbona ngania fani za watu Ndaro?
No. Ni kitu ambacho nakiweza kweli kwa sababu mimi mambo ya kuimba nimeanza hata before ya comedy.
Ah, okay.
Ndio maana wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mtu ambaye ananifuatilia mimi hata kwenye masuala ya kuimba. Kwa mtu anayejua muziki vizuri, wote wanaojua muziki vizuri huwa wananitafuta wananiambia wewe mjinga, unatuchezea akili, wewe ni mwimbaji wewe.
Wewe ni msanii.
Wewe ni msanii unatuchezea akili. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaujua muziki vizuri, of course Watanzania sio wajinga.
Yeah.
Ukiwatolea kitu cha masiala wanajua hiki ni masiala, lakini kama ni kitu serious wanajua kitu serious na wanakipokea kwa ukubwa. Kwa hiyo hata ukiangalia project zangu nilizozifanya kuanzia Nimpe Nini, Haupendwi,
Au basi.
au basi wewe ni ya masiala ile.
Lakini sasa ile
Tangu nianze kufanya project serious, nikafanya Nimpe Nini na Kontaa, nikafanya Haupendwi na Jiboi. Alafu sikiza vitoto vya 2000 utagundua kabisa huyu mjinga kuna kitu ambacho wakizubaa kwenye masuala ya muziki.
Kuna kitu. Unachukua nafasi?
Mimi nakwambia na mimi nitachukua nafasi kangu pale kwenye masuala ya muziki.
Ah, Ndaro bwana.
Mimi sinakwambia. Mimi game nalijua, najua kabisa hapa nigonge huku.
Ushalijua game?
Napoelekea watanipiga.
Wewe mbishi ndugu yangu. Wewe kama unalijua tena?
Nalijua, yani watake mimi game nalijua.
Ili ufanikiwe kwenye game unataka kufanya nini?
Cha kwanza ni mimi ninachoamini kwenye kufanikiwa, sio kwenye kuimba tu, hata kwenye comedy kwa nini? Lazima ujue kwanza message yako unamlenga nani, unajua? Lazima ujue unamlenga nini na uangalie ni watu gani wenye impact kwa wakati huo unaenda kuachia project. Unaona kitu kama vitu vya 2000. Watu tulipiga mahesabu tukaona kwa sasa hivi watu wenye umri kuanzia miaka 25 kushuka chini ndio wako busy sana kwenye digital na kuzingatia vitu, ndio wanaojichetua. Ni ngumu sana kukuta mtu mzima mwenye miaka 27 anajichetua.
Au 30 au 35.
Au 30 anajichetua. Wanaojichetua ni kuanzia 25 kushuka chini. Kwa hiyo ukipiga mahesabu 25 kushuka chini means kwamba ni kama ni ana umri wa miaka 25 basi alizaliwa mwaka 2000.
2000.
Kwa hiyo kuanzia hao wote kuanzia hivi mpaka 25 vyote ni vitoto vya 2000. Kwa hiyo kwa vyote vile ukiviongelea ujumbe wao ni lazima kuuvaa ule ujumbe wao.
Kweli. Vina react haraka.
Vina react haraka, ushanipata?
Yeah.
Hiyo ikawa ni cha kwanza. Lakini cha pili lazima ujue vitu vingi vimefanyika, ni kitu gani ambacho nikifanya mimi kitakuwa cha utofauti. Mimi ni content creator. Kitu ambacho mimi nikiwaza kichwani ni kumteka audience sekunde ya 5.
Sekunde?
Ya 5 tu nimpe 10. Unajua watu ni wengi, watu karibia milioni 60. Kwa nini mtu akipoteza dakika 5 na kusikiliza wewe? Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira sekunde ya 5 tu ushamteka mtu, kumpa attention aanze kusikiliza.
Ushamteka mtu.
Ndio maana kuna mtu anaweza kawa bana ana story anasimulia, akaanzia kati, alafu ndo akaanza mwanzo. Akamwambia basi alivyouawa pale wakatamaki, walivyotamaki ikabidi waje ajiulize nani amemuua mtu, nani amekufa tena, inabidi ampe tension. Ushanielewa?
Alafu baadaye ndo naanza upya sasa.
Ndio inaanza. Kwa hiyo kwa vote vile lazima uangalie ni namna gani namteka mtu sekunde ya kwanza. Ndio maana tukija kwenye beat letu linaanza kama gospel, Ndaro anaimba kwaya. Alafu inakuja huko unakuta mtu vipi tena hiki?
Watu wamesimama fulani wamevaa manguo fulani ya kanisani yale.
Kwa hiyo lazima uwe na yani uwe na IQ hiyo ya kusoma vitu kwanza, unafanya kitu gani. Baada ya hapo ije sasa kwenye kitu kizuri. Yaani unaweza kufanya yote kama kitu ni kibaya tu bado hakitakuwa na impact yote.
Yeah, kweli.
Baada ya hapo unaweza sasa kuinvest kwenye product.
Product ni nzuri, watu wanaipenda, inavutia. Na la mwisho ni kwenye quality ya kazi unazozifanya pia.
Yeah. Na promo pia.
Yeah, na promo.
Unataka kuniambia asilimia kubwa watu wanaokwama kwenye mziki hizo step wazifuati inawezekana?
Kuchukulia poa vitu, yani unajua sometimes hata mtu anayekufuatilia hutaki kumchukulia poa. Yani unajua bongo changamoto sasa hivi ni kwamba kila mtu sasa hivi ni AI, yani ni wajuaji, yani wewe unachokifanya, wewe sio ni mtangazaji. Kuna mtu hajai kutangaza lakini anavyokuangalia anaona kuna vitu wewe unakosea.
Na anaukosoa.
Anakukosoa kabisa. Kwa hiyo
Na hata wewe mchekeshaji, lakini mtu sio mchekeshaji.
sio mchekeshaji.
Na anaukosoa.
Ila anakuambia hapo ungesema hili neno tungecheka sana. Hapo ulikosea ungesema hivi. Kwa hiyo tena unakuja kuona tayari watu ni wajuaji. Kwa hiyo unatakiwa hata kitu unachoenda kukifanya, yani jihakikishie kweli sio umemaliza makosa, umepunguza idadi ya makosa ukosolewa.
Yeah. Yeah, okay. Kuna siku tutakuja kusikia Ndaro ameacha uchekeshaji au content creator kama msanii.
Siwezi kuacha ila nitaendelea na usanii, lakini kwa sababu sasa mimi kusema kuacha comedy uongo.
Utafanya vitu vyote.
Mimi maisha yangu yani mimi yakogo serious. Maisha yangu yote.
Wewe ni comedy.
Yaani mimi yakogo serious.
Maisha yako ni comedy.
Mimi naweza nikatangaza sasa rasmi naacha comedy. Kesho kanikuta ninavyoishi ndo comedy. Kwa hiyo ndio maana tunaona nyimbo zangu ninazofanya, huwezi kukuta mimi nalilia mapenzi eti kwamba nalia eti na bana sauti, no. Ni vinyimbo fulani vya kurusha.
Maanake uliagi kwenye mapenzi bwana Ndaro.
Yeah.
Embo acha zako bwana. Wewe uliagi.
Mimi nilizwa na mapenzi sijawahi.
Uje kulia.
Maisha yangu yote. Siwezi kuulizwa na mapenzi.
Kwa hiyo uje kuumizwa.
Yaani mimi siwezi kuumizwa na mapenzi kwa sababu mimi ishai kutokea huko.
Hujawahi. Ehe, tupe story ilikuwaje ukaumia kwenye mapenzi Ndaro?
Lakini story ambayo ishaitoaga ya mdada mmoja hivi. Sema ni hizo hata bado mambo ya sanaa hajawa noma sana.
Ah, maanake ulikuwa bado hujawa star.
Ila kwenye
Maanake okay, huyo ndo inawezekana huyo ndo dada ambaye ulimpenda.
mdada nilikuwa nampenda wewe.
Yeah. Anatoka Kigoma?
Yaani unajua mambo ya kitoto bana, Hiyo la saba unaambiwa la saba.
Eh. Ha?
La saba hiyo nimemaliza shule pale. Sasa shuleni kwetu tukufanya graduation. Sasa mimi mkubwa wangu ikabidi akanilipia kwenye shule ya jirani. Unajua kuna ile michango wanafunzi wanachanga, akaenda kwenye shule ya watu wengine, yani nikahitimu kwenye shule ya watu wengine nifanye graduation.
Ili ukafanyia graduation sehemu nyingine.
Kwa hiyo amelipia kila kitu. Sasa kuna madam mmoja alikuwa kwenye ile shule na binti yake anaitwa Edita huyo.
Huyo madam manake mwalimu.
Madam wa shule ya msingi, alikuwa anaitwa Madam Anyesi. Ana binti yake anaitwa Edita. Sasa mimi naenda pale hivi kwenye mazoezi ya dogo ilikuwa la sita, mimi namaliza la saba. Ndio nikaanza kumwona, mtoto mbona kama ana kitu. Oh, nikaanza kumfuatilia sasa. Hiyo la saba, mtoto wa ovyo kabisa.
Sasa si mtoto mdogo huyo Ndaro.
La saba hiyo. Imeenda la saba nikamaliza, tukaenda mtaani bado namfuatiliaga. Nikaenda mpaka form 1 namfuatiliaga. Sasa cha ajabu ni kwamba unajua akili za kitoto zile unamfuatilia, unapata hadi chance ya kukutana naye humwambii. Alafu nampenda ile serious kabisa, nipo deep. Kitoto cha la saba. Umetoka hapo nimeenda form 1, imeenda nikamaliza, nikaenda mpaka form 2.
Kidodo cha saba kinapenda.
Sasa
Sasa yeye alikuwa anajua unampenda. Si mtoto mdogo huyo Ndaro ndugu yangu.
of course tulikuwa wadogo, yani mimi na feel tu hata akubali yani tuwe wapenzi, hata kama hana lolote, yani basi tu ile na feel huwa ni demu wangu. Yani ile ni feeling tu. Kwa hiyo basi nikawa nafuatilia, baadaye ikaja siku moja tukapata access ya kwa tuenda kwao, kwa mazake. Mazake unajua kwa madam. Kwa hiyo kuna namna unaweza kutafuta kisababu hata utumwe pale. Sababu nikawa nikapata access akawa rafiki yetu.
Hapo shamaliza lakini.
Nishamaliza la saba hapo niko form bado naendelea.
Yeye anasoma manake.
Mimi niko form 1 nikafika hadi form 2. Sasa yule madam akaanza kuja shuleni kwetu, ni madam wa shule ya msingi. Yeye anakuja shuleni kwetu kwa ajili ya kufundisha mambo ya famous nini. Sasa akiacha kazi pale, sisi tuna force nimpelekee, yani nipeleke mimi kwake. Unajua ile.
Hata kiacha kalamu.
Yani akiacha vitu na force nipeleke, lengo tu nikamwona yule mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo ikaenda mpaka form 2. Ikaja nikaingia form 3. Nimeingia form 3. Yule dada bado mimi na struggle na sijamwambia.
Bwana.
Kuna sometimes labda nimeenda kuzuru sehemu labda kwao ni pale. Najipitisha ile eneo nawaza akitoka kaenda sokoni hapa ni naye. Kweli bana anatoka. Unamfuata fuata nyuma hadi unamuona huyu hapa. Kumfuata mwambie sasa uongo. Yeye nilikuwa nampenda serious. Kwa hiyo ikatokea bana imefika form 3 wale yule madam ya shule alikuwa anafundisha pale akaombaga sikuama akahamishwa.
Yeah.
Si akahama na familia yake bwana. Ye, na yule demu wangu. Sasa kabla hawajahama, yabaki kama wiki hivi. Ndio nilikuwa naenda kutembea kwa madam, nikajitoa muhanga nikamwandikia barua. Nikamwandikia nini nini, alafu mwisho wa barua.
Hapo uko form 3 wewe.
Mwisho wa barua nikamwandikia na mimi anijibu kwa barua, yani asiniambie mdomo kwa mdomo.
Uitunze barua.
Yani ka ushahidi fulani hivi ili watu wakibisha mbe barua si. Kwa hiyo nimempa barua sasa, kabla hajanipa jibu ndo akahama. Kwa hiyo akahama yeye, madam akahama yeye, watoto wake na barua yangu.
Wakahama rafiki yangu.
Sikuwahi kumuona tena.
Mpaka leo.
Nikaja kumuona tayari yani ashakuwa si ni mchumba wa mtu hadi ashajifungua.
Lini hiyo ulimuona?
Kipindi cha nyuma kidogo.
Ushakuwa star.
Nimeona tayari ashakuwa star.
Yuko Kigoma lakini.
Ya, yupo Kigoma.
Bwana.
Ashakuwa si mchumba wa mtu, ashamaliza hadi masomo, ana mtoto sasa hivi. Kwa hiyo shai kukutana naye, kapiga naye story tu mbili tatu.
Ulizungumza naye? Ukamwambia?
Yaani basi na kama yani basi tu. Hasa hiyo ilikuwa ni zamani hiyo.
Sasa uliliaje yani, uliumiaje?
Yaani nilikuwa na oa. Hivyo hujawahi kuumizwa na mapenzi? Yaani unakuwa na feel kama hivi atatokea mwanamke mwingine nikampenda zaidi ya huyo. Yaani unajua ile inakuwa na kufeel, lakini baadaye ikaja ikapotea.
Yeah.
Nikaja nikakutana na tukio lingine tena chuo. Nikaja nikampenda mwanamke mwingine kuliko yule sasa. Nahisi huyu mwanamke sasa ndio alinifanya mimi nikaanza kupambana niwe star. Yaani nikaanza kufeel natamani niwe star.
Uliona kama unakomolewa au alichukuliwa na star?
Yaani mimi nilikuwa naona kama sababu mdada alikuwa anaitwa Sala.
Sara.
Nilikuwa nasoma naye chuo. Sasa
Hivi uliambia chuo umesomea, ilikuwa umesomea?
mimi nilianzia kusoma Dodoma, nikatoka hapo nikaja kusoma Moshi pia.
Ah, okay.
Sasa Sara
Huyo Sara wa Moshi au wa Dodoma?
ni Moshi. Sasa ni Mchaga huyo. Sasa huyo mdada bwana, mimi nilikuwa nampenda kinoma. Yaani chuo kizima watu wanamwangalia. Unajua kila mtu anamfukuzia huyo dem tu. Yaani kila mtu anamkubali wakufunzi. Marekcha wote wanamkubali kichizi yani. Yaani kila mtu anaamini huyo dem. Sasa mimi nikawa namwaza. Sasa mimi kwa kitu kinanichanganya, yani kinaniumiza kichwa. Sasa chuo mimi nilikuwa msanii wa kuimba. Yaani kila sherehe lazima ni yaani mimi chuo wananijua, afu nilikuwa mchoraji, nilikuwa nachora vikatuni vile.
Maana wewe ni maarufu pale yani. Ah, okay.
Vile vibonzo, yani maisha ya chuo pale, yani mtu anaweza katoka tu labda kuna ugomvi umetokea, kesho unakuta nishawatania kwenye notice board. Kwa hiyo nikawa maarufu kwa kuchora vibonzo na kuimba.
Aje. Kuimba.
Sasa mimi najiona star, mimi nikasema itoki mwanamke yote anikatalie pale chuo, unajua. Afya akawa nikazia. Ushaona nani ndo demu ambaye watu wanamwaminia? Yani nikazia. Sasa yule Sara nikamfuatiliaga fuatiliaga. Oya, kuna kipindi nilikuwa namaliza kamstone nikaja nikakaa naye. Hata masaa matatu namuimbisha hataki. Hataki, yani tunaenda play pole, unajua kuna
Au kutongoza ulikuwa hujui naye ndugu yangu.
najua ndugu yangu, yani sema tu basi. Sasa kuna ile labda unakuta labda mnaenda kwenye lecture room zile. Kwa ajili watu wengine wanaenda kujisomea nini, hasa mimi naenda nambananisha pale.
Kwenye kona.
Yani labda backbench kule kabisa kwenye siti za nyuma zile, namuelekeza hataki.
Unamwambia nini sasa?
Nampanga tu namuelekeza na kila aina uongo lakini hataki.
Kwamba utamuoa?
Oa, yule binti ni mzuri of course, ni mzuri Mchaga mweupe. Yule binti nikapewaga story, kumbe anatoka na kadogo fulani hivi. Au kadogo kanye kanapenda masiala masiala sana, afu kanacheza mpira. Yaani kenye nika maarufu pale shule kucheza mpira. Sasa mimi kaena niuma, ina maana huu dogo kati ya mimi na udogo nani star hapa chuo? Yaani unajua ile mimi kiachoniuma kama mimi ndo star, alafu yana ni kazi aje afu anadate na ule dogo. Kweli kana niuma, nikaa kimomoni nikasema, oh, nikimaliza hapa nitakuja ni struggle siku moja, ye mwenyewe aseme nilimkataliaga yule. Ushanielewa? Kwa hiyo akanipa hasira kichizi yani.
Kakupa hasira yani.
Kwa hiyo nikatokaga pale nikaga na chola chola, nikawa nazidisha kuchora nini. Unajua jina likawa kubwa pale chuo sana, jina likawa kubwa kwenye mambo ya kuchora, kuimba nini, lakini bado hataki. Nikatokaga hapo nikaenda hadi home nini, nikaendaga tunasalimia tu hivyo kama kawaida, salamu salamu hai nini, lakini bado mimi na ile spirit moyoni, yule mwanamke siku moja inabidi akae na waambia watu yule nitongozaga nikakataa. Ndio spirit ya kupambana, hadi nikawa naambia watu, nakumbuka nikawa naambia watu hadi mabwenini, naambia oya, mimi nitakuja siku moja niwe star. Yeye mwenyewe atakuja ashangae. Ana diti na kadogo kacheza mpira kisa kana nakajua jua. Hasa mimi nitakuja niwe star mkubwa, nikawa natania watu lumu wanacheka, unajua ile. Kwa hiyo baada ya hapo nikatoka na hasira hiyo. Kwa hiyo kama 2019 18 huko.
Ilikuwa miaka gani hiyo? Juzi tu.
Juzi tu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, yupo Nikutana naye hai tu ile.
Lakini si bado yupo Sara? Ushe kuna Mkikutana nini mnaongea?
Unajua sometimes of course na yeye nikutana naye tayari ana mwanaume wake, ashapata mtoto, ana kazi yake, ni madam anafundisha sasa hivi huko.
Bwana naye ndugu yangu unakaa na gundu. Ah, okay. Mlikuwa mnasoma chuo cha walimu ya kipindi hicho.
Kwa hiyo mimi binafsi nika
So sasa hivi bado natamani pia aumie kwa sababu ya star au ushamsamehe?
hapana, no, nishamsamehe. Shapita hiyo, ni mwanangu kabisa, tukutanaga tukapeana hai tu. Fresh, tena nikiwa naenda Moshi kwenye semina moja hivi. Akawa anatoka shule nikakutana naye nikampa hai fresh, akamsha zake nikamsha zangu. Hivyo ishabaki kama ni ule ushikaji tu. Ila naweza kusema yeye ni moja kati ya watu ambao walinipa chachu mimi ya kuwa na hasira.
Bwana. Sasa Ndaro, kwa sababu tumeingia kwenye upande wa mapenzi kupendana hapa, nataka kuna story moja nilisikia kuhusu wewe na Asma. Naomba usindanganye.
Eti usindanganye. Kwa mbona mimi nitakudanganya?
Niambie ukweli. Na story ambayo ipo ni kwamba Fozi Asma ni mwana, na wakati nakupigia simu hapa nimemsikia.
Mimi naongea Acha ujinga.
Hata ujinga nani kasema Haji? Sema ukweli. Aliyesema Haji ni nani?
Tulikuwa tuna shoot.
Serious.
Mbona kama mliko ndani bwana wewe?
Tulikuwa na shoot sasa, si una shoot labda
Za ndani. Kama mlikuwa mnashinda eh?
yaani wewe hujanielewa, yani tulikuwa na shoot content.
Si unaweza mkashoot ndani?
Hamna, tulikuwa na shoot content. Ndani
Ah, okay, sawa. Ngoja nimalize swali langu kwanza. Wewe bwana ndo ulimleta Asma town.
Nilimta town.
Yeah.
Kwa nini?
So, yani wewe ndio ulimleta, yani kumtambulisha town, yani kwamba kwenye hii issue ya content zenu mnazofanya uchekeshaji na nini.
Content haya.
Yeah.
Tulikuwa tunashirikiana.
Ni kweli.
Tulikuwa no, yani ni juhudi zake.
Juhudi zake, lakini tuseme Asma akapitia kwenye mikono ya Ndaro.
No. Yaani tulikuwa tunashirikiana. Yaani sio kwamba unajua kupitia mikono kwamba ni kwamba yani kila kitu mimi na plug.
Sio, sijasema wewe kila kitu. Wewe na Asma nani kaanza kuwa star?
Mimi.
Si ndio maana ninachozungumza? Ni kuna namna Ndaro mkono wako unahusika kwa Asma, sio kwa ubaya.
Tulikuwa tunasapotia.
Au mbona unashtuka kama ni kitu kibaya? Sio kwa ubaya, lakini ndio ukweli.
Tulikuwa tunasapotiana.
Yeah, wewe ndio ulimpeleka Asma kwa Baba Levo.
Kwa Baba Levo
Ulimuunganisha na Baba Levo yani.
kwenye masuala ya kazi.
Wherever, yani ukaribu wao kuwa karibu na nini, kama wewe kuna namna Baba Levo huwa anaitwa Asma na nini.
Ile kwa baba, mimi Baba Levo mimi alikuwa ni mwanangu.
Sawa.
Sasa kipindi nafanya content na Asma, Baba Levo ndo kaona kama mbona huyu anaweza kaingia.
Si ndio maana yake wewe Baba Levo si kwa mwanao before?
Yani mi yes, alivyomhitaji kwenye masuala ya kazi kwenye kampuni ambayo tunafanya.
Mbona mimi maelezo yangu yamenyoka? Wewe ndio kama yani kwamba waambie
Mimi nikamwambia Asma bana, kuna issue ya kazi hivi na hivi na hivi.
baadaye Asma akaingia kwenye mahusiano na Baba Levo.
Waliingia wenyewe huko, ila mimi nienda kwa ajili ya kazi. Ila mimi nilimpeleka kwa ajili ya issue ya kazi.
Baadaye wakaingia na Baba Levo kwenye mahusiano. Wakati before ya Asma kwenda Baba Levo, ninavyosemekana Asma alikuwa mwanamke wako. Sorry.
Ilikuwa
Asma alikuwa mwanamke wako.
yaani niko naye kwenye mahusiano.
Alikuwa demu wako. Asma sana kusikia hapo?
Inasemekana wapi?
Asma sana huyu Ndaro huyu hapa anakukataa. Alikuwa mwanamke wako.
Inasemekana wapi?
Mimi sina nakuuliza wewe.
Watu wameitengeneza hivyo, watu waliitengeneza hivyo.
Sasa Ndaro, nisikize nikwambie. Asma anakutazama ndugu yangu.
Nini wewe? Nini?
Sasa bwana tumeongea vyote kule, issue za kina Zaidi, issue za mwanamke wako yule wa darasa 7, huyu mwanamke wa chuo. Mbona ulikuwa unajiamini?
Nini? Hata hapa najiamini mbona? Hamna bana, ni mwana alikuwa mwanangu.
Alikuwa mwanamke wako. Okay, issue iko hivi. Hebu ngoja niulize hii swali kwanza. Kuna Asma, sawa? Wewe mwanangu. Si ndio? Wewe mwanangu. Kuna Asma, sawa? Asma. Kuna Meena Ally, sawa? Kuna Mary unaoshoot nayo. Hapo tanijibu.
Mary.
Yes, yule unaoshoot, si unafahamu? Yule white yule. Yule kama Zailisa nakuja nakataa.
Yeah, nampata.
Haya. Hapo nijibu swali moja tu hapo. Yes or no? Asma. Ushakuwa kwenye mahusiano naye?
Nani?
Asma. Ushakuwa kwenye mahusiano naye?
No.
Mina.
No.
Mary.
No.
Kati yao nani ambao unaweza kuwa naye kwenye mahusiano? Ambayo yani ana unaweza ukadate naye yani.
Ambaye inaweza ikatokea. Mtu ambaye
Kati ya hao watatu kwao ni hao watatu. Mwache Tunda. Tunda tunajua story yake.
yeye atakayekuwa tayari kudate na mimi yote.
Nani ambaye wewe unaona hapa ana uwezo wa kuwa mwanamke wako kati ya watatu?
Wote wana uwezo mbona?
Wana uwezo wa kuwa wanawake zako. Si ndio? Leo wakati unakuja ulikuwa na Asma.
Tunashoot. Yeah.
Leo wakati unakuja si ulikuwa na Asma? Si ndio? Wapi mko mnashoot?
Sinza.
Ndaro mimi kwani wewe wakati unakuja umeniambia uko wapi?
Eh?
Wakati unakuja umeniambia uko wapi? Mimi unajua naunganisha matukio.
We?
Wakati unakuja hapo umeniambia umefika wapi?
Kipindi nakuja huko.
Hapa unakuja ofisini umeniambia unafika wapi?
Kipindi nafika hapa. Si kwa Sinza.
Nimekupigia simu ukaniambia niko wapi?
Ukuniuliza niko wapi?
Ndio nimekuuliza bwana. Ukaniambia niko Palm Village.
Ah, no, umeshachanganya mafaili.
Umeniambia uko Palm Village.
Umechanganya mafaili.
Mafeli gani sasa?
Wewe sije kuambia mimi hivyo.
Umeniambia niko Palm Village nakuja.
No, basi unisikie bwana, nikwambia nipo njiani nakuja.
Sinza ni kwa nani hapo mnashoot?
Ile njiani Sinza. Unaona kibao pale wanakaa pale.
Ndaro ni historia ambayo ipo ushae kudate na Minali. I think ndio una date naye, si ndio una date.
Amna Minali.
Kwa nini watu wanatengeneza story ushae date na Minali?
Wanatengeneza hivyo ni kwa sababu ya labda character ambayo tunaifanya ni kama mtu ana mahusiano na mtu, unajua ile ule ukaribu, ushikaji, ile kuishi poa, mtu anafeel we ni ngumu sana mwanaume na mwanamke kuishi karibu sana hivi, unajua ile mtu anafeel kama bado tushingia kwenye mahusiano, ila ukweli ni kwamba Yule ni mwanangu, yani mtu ambaye tunashirikiana tu kwenye kazi, ila masuala ya mahusiano
Wewe karibu wako na Meena Ally ulianzaje?
karibu na Meena Ally
Meena Ally sio content creator.
ni mwigizaji, lakini
Sawa, ulianzaje karibu wako?
hivi tulikutanaga wapi na ikoaje? Meena Ally, Meena Ally, Meena Ally, Meena Ally. Binafsi sikumbuki.
Ah, Ndaro bwana.
Haki ya Mungu tena. Serious, yani afu wewe mimi ulivyoniuliza na mimi nimeanza kuwaza kweli. Yani haiji. Sikumbuki
Ilikuwaje mka click naye?
yani sasa tulibondi tunahisi, yani nahisi tu.
Why watu, kwa sababu watu wanasema lisemwalo lipo. Kwa nini watu wahisi wewe una date na Meena Ally?
Si wanaona ule ukaribu wana feel itakuwa labda kuna mahusiano.
Kwa nini unaigiza na watu wangapi hii ukaribu wa vile?
Wapo wengi wengi.
Kwa nini Meena Ally?
Si ndio maana mimi nashangaa.
Yaani why wakati wewe una click na watu wengi na mnafanya hivyo? Kwa nini watu wa hili kwa Meena Ally wa feel hivyo?
Na mimi ndio maana nakwambia, yani wanahisi Meena Ally kulingana na character ni ile inayojirudia kila siku, lazima ni mtu na mahusiano. Tofauti na watu wengine, labda leo naweza nika naye kama ni mtu amenitapeli, leo na act naye kama ni mwanamke namtaka, leo lakini Meena Ally huwa tuna act kama ni tayari tuna mahusiano.
Wewe sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Na ni mimi? Eh.
Haya. Wewe mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye ni maarufu au sio maarufu?
Sijajua kama watu wanamjua au ila mimi najua sio maarufu.
Nijibu swali bana wewe. Yaani na Ndaro wewe kama mtu ni maarufu au sio maarufu sijue.
Sio maarufu itakuwa. Sio maarufu.
Mtu unao date naye ni maarufu au sio maarufu?
Sio maarufu.
Unaenda kuacheka ndugu yangu. Unipigie simu.
Au si date.
Baadaye naomba nipigie simu Ndaro. Utakacho kwa sababu hii kauli sinaenda leo. Mtu unao date naye sio
Maarufu.
ni maarufu sio maarufu?
Kwanza mimi sijui kama na date au si date. Mahusiano yangu yenyewe hata siyajua, siyatambuagi hata. Kwa hiyo
Amekukataa.
sio maarufu.
Sio maarufu.
Yeah.
Ila uko kwenye mahusiano. Ako maana yake ni kwamba mtu ambaye wewe una plan naye, ambaye una plan ndio uko naye deeply kwenye mahusiano, sio maarufu.
Ambaye mimi na plan naye.
Unayempenda yani ni yule ambaye sio maarufu.
No, mimi yeyote hata kama ni maarufu, sio maarufu.
Nijibu swali langu Ndaro. Mtu ambaye wewe unampenda, ambaye yuko moyoni mwake, ni yule ambaye sio?
Yaani akiwa maarufu basi.
Mimi nataka tutoke kwenye kipengele Ndaro tuende sehemu nyingine. Mimi nataka tu, yani wewe nataka tujibu. Wewe ni star mzee, si ndio? Wewe ni star bana. Sasa ndio maana tunataka tufahamu na vitu ambavyo mimi navisikia. Sina kuuliza wewe si mwanangu. Nijibu ili hapo swali. In short way tu. Mtu ambaye wewe unampenda, mwanamke unampenda wewe, ni yule ambaye sio maarufu. Yule ambaye maarufu?
Ye, yupi huyo yani? Ah no, unawezekana mwanamke labda mimi kwa nini najibu yeyote? Kwa sababu unawezekana mwanamke
Mimi kwa nini wewe si uko kwenye mahusiano? Sasa kwa nini useme yote?
unawezekana mwanamke ambaye sio maarufu alafu akaja kama maarufu, means kwamba utamwacha.
Mimi nimekuuliza current situation, yani currently sasa hivi. Mimi nakuuliza kwa wakati huu.
Ah, mwanamke.
Si upo kwenye mahusiano?
Ah. Sio kivile.
Bana, sio vile nini bana uko kwenye mahusiano? Kwa nini unamkataa shemeji? Ni nini?
No.
Okay. Nini ambacho kipo kati ya watu maarufu na mahusiano? Why mnashindwa ku expose mahusiano yenu? Mbona Latunde alikuwa rahisi sana?
Latunda alikuwa rahisi eh? No, sio kama unashindwa ku expose mahusiano, sema changamoto ya kwa labda na kiumaarufu, alafu kaanza ku expose mahusiano.
No, wewe sijasema taja jina. Mimi wala mbona niko straight sana. Sijakwambia taja jina.
Nimesema sio maarufu.
Mimi
Sio maarufu. Ni raia wa kawaida tu.
raia wa kawaida. Nimeuliza leo kwa sababu gani? Juzi nimeona kwenye interview yako. Kwa nini unajiamini huni kwamba unaharibu mahusiano yako? Kwamba nao mimi kwa hali nilionao sasa hivi nina uwezo wa kudate mwanamke yoyote yule.
Na nikamuafford.
Hiyo na nikamwafford. Sasa hiyo kwako ikoje? Kwenye mahusiano yako?
No, ni no.
Shemeji akiona hiyo anasemaje? Au kwa sababu wewe ni star unaweza kupata yoyote, haina no mind.
No, sio kwa sababu si no. Ile si ni kauli tu, yani sio kama nimefanya.
Lakini ni kweli.
Uhalisia ndio huo, yani.
Ngoja, ni uhalisia.
Uhalisia ndio huo, yani kwa Tanzania. Eti hamna mwanamke ambaye mimi siwezi kumwafford.
Ndio swali langu linakuja, sawa. Na wewe wakati unaongea kauli si uko kwenye mahusiano? Je, huyo mtu ambaye uko naye yeye anakwambiaje?
Nahisi ni moja kati ya wanawake ambao siwezi kushindwa kuwa afford.
Sasa yeye anavyoona hivi sana, unaona kwamba unaweza ukapata mwanamke mwingine.
Ah, hamna bana, ananijua mimi sinaga tamaa hizo ndogo ndogo. Siwezi.
Lakini ukweli ni kwamba unaweza ukafford yoyote.
Ananiamini sana. Eh, huo ndio uhalisia.
Yoyote.
Yeyote hata kama anataka hela, anataka nini, anapenda nini, yeyote niamini mimi.
Na kwa hela yoyote.
Hivyo unajua maana kumafford.
Eh.
Kumafford maana yake ni nina uwezo wa kukupa basic needs zote, sio kufuja mali sasa. Yaani mtu anakuja kwamba unaweza ku afford saa, ninunulie range ya mwaka. Ah, sio hivyo.
Wewe unamaanishaje?
Yaani ninachomaanisha mimi kumafford mwanamke yote ni kwamba kuna yale mahitaji tu ya
Umeona reaction za watu lakini baada ya kuongea kauli.
Si wanasubiri ni umwe eti waone nitaomba wapi msaada. Yaani wabongo bana, yaani
Ngoja uumwe.
ukijisema tu kwamba eti sasa hivi nina hiki, wanasema oh, time is coming, utaumwa. Kwa hiyo mimi nisema wabongo kitu ambacho hakunielewa ni kwamba mimi ninavyosema kwamba nina uwezo kumafford mwanamke yote ni kwamba kuna yale mahitaji muhimu ya mwanamke ambayo lazima yaani afanyiwe, unajua ninaweza kuiafford anytime, ninaweza kwa it's like kama kumpa hela za matumizi,
Yeah. Wewe unamaanisha kama yapi? Labda waambie. Wewe kwani wewe wanawake wana
asuke, apendeze, yani
kwani wanawake mwisho wa kupewa hela matumizi ni shilingi ngapi?
kwa
Wewe ambao unaweza kutoa ni shilingi ngapi mwisho? Mimi nazungumza na wewe. Ambao mwanamke ambaye akivuka hapa sitoi hata kwa dawa, ila kuanzia hapa chini hapa mimi natoa. Mimi naomba ujue wewe
Kwa muda gani? Yaani labda kwa hela matumizi ya muda gani?
kwa wiki.
Kwa wiki.
Eh.
Kwa wiki akizidi milioni simpi.
Sasa ndio unaweza kuafford kila mwanamke.
Akizidi sasa milioni kwa wiki, hivi unajua milioni wewe nani wewe? Yaani ndio maana nakwambia aje kwenye userious. Hiyo milioni ni nje na matumizi mengine. Yaani ni kwamba hebu iweke kwenye pochi in case kwa lolote, kusuka juu yangu, mambo ya kula juu yangu.
Eh. Ah, hiyo ya kutumia tu atajua.
Yaani wewe iweke hii kama balance kwamba oh, hebu iweke hii in case ikitokea lolote utajua unafanyaje.
Kwa mfano, shemeji wewe kwa wiki unampa shilingi ngapi? Shemeji ambaye yuko sasa shemeji yetu.
Atakayohitaji.
Ah, yani wewe hujawahi kuvuka shilingi ngapi? Ambayo hujawahi kuvuka ni hiyo milioni, si ndio? Hela kubwa ambayo unampa ni shilingi ngapi?
Shamba milioni 3 ngapi?
Kwa wiki?
Yaani kuna kulingana na mahitaji yake anayotaka. Sana ukuta hapendi hela sana. Yaani ni kama akiwa na uhitaji wa hiko kitu na anakuambia bana,
Hapendi hela sana. NDARO sasa unatengeneza sana pesa.
tunapata pata hela. Kwa sababu ni kweli.
Unatengeneza pesa. Kwa sababu nimeona yule content creator mwingine alisema anaingiza karibia mabilioni nani yule?
Na ni clam.
Kram.
Ah, mi bilioni haifiki bwana.
Eh?
Ni milioni kadhaa tu, haiwezi kufika bilioni. Bilioni unajua kiongozi.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi ni mambo yako vizuri sana.
We ndugu yangu Elmando wetu, we ni mwanangu, tunajuana hata nje ya kamera. Wewe unajua kampuni ambazo nafanya nazo kazi. Kuna baadhi ya kampuni tunajua na nilipaje, wewe unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninavyozungumza masuala ya kupata vimilioni milioni, wewe unaelewa.
Yeah, naelewa.
Na mtu unakuta bana una kampuni hata labda let's say nitolee tu mfano wa nitolee labda kwa kipato cha chini. Mtu ukiwa na kampuni tatu, kampuni ikikupa hata milioni 3 tu, tusiende kwenye mabajeti mengine.
Yeah.
Hata ikitokea labda wakisema wasinipe labda nipe hata milioni 3.
Hiyo nyingi sana.
Kampuni tatu ni milioni 9 hiyo.
Milioni 9, yes.
Hujahesabu mambo ya YouTube, hujahesabu mambo ya Facebook wananilipa kule. Kuna deals za katikati hapa.
Yeah, hizi za part time tu.
Kwa hiyo kwa kijana kama mimi chali tu, yani young nini, nikivuta hata milioni 16, 17 kwa mwezi, ni hela nyingi sana.
Hiyo ni yeah. Hela nyingi sana, yeah.
Kwa hiyo nimetolea mfano kwa hela ya chini.
Maana yake ni kwamba pia kwa Bongo hakuna mwanamke anaweza akatumia milioni 10 kwa wiki, hayupo.
Yote kwa mwezi hakuna.
Hayupo. Maana yake kwamba uwezekano upo kweli.
Uwezekano upo. Nimeamua kabisa oya, nikipata hata milioni 20, oya na 10 ni ya ku sacrifice.
10 ni kwa waganga.
Inawezekana vizuri. Inawezekana.
Yeah.
Waganga tena.
Yes, ndio watu wa Kigoma bwana.
Na wewe 10 labda huu nimpe huyu anatumia tu. Inawezekana, ni kitu ambacho kinawezekana.
Katika content creator na kuwa comedy, ipi ambayo inalipa zaidi?
Comedy yenyewe ni content creator.
Kwa content creator si iko tofauti kabisa, imejitenga, ni content creator. Na maana content creator ni mtu ambaye hayuko kwenye uchekeshaji, lakini ni mtu anatengeneza maudhui, si ndio?
Yaani ili
Lakini kuna ile ukiamua kugawa, kwa mfano kutengeneza maudhui na kuwa mchekeshaji tu,
Yaani tunatengeneza yaani kuchekesha ni maudhui ya kuchekesha.
ndio
Yaani ndio maana nakwambia comedian anaweza kuwa content creator. Lakini content creator hawezi kuwa, kwa sababu comedy lazima utengeneze content yenye ucheshi.
comedian. Yeah, okay.
Lakini content creator anatengeneza maudhui sio lazima achekeshe.
Yeah. Yeah.
Anaweza akachekesha, yani ikitokea amechekesha atachekesha, lakini hata asipochekesha lakini bado kwake ni content.
Content.
Ila comedian akitengeneza maudhui asipochekesha inaonekana ni failure, sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Hata anachokifanya comedian ile ni content. Kwa hiyo comedian wote ni content creator, lakini content creator sio comedian.
Mimi nataka kujua wewe mna mahusiano gani na wasanii kwenye kuwafanyia promo za nyimbo. So mimi nafahamu ulikuwa unamfanyia sana Mario. Nowadays sioni. Ni kwa sababu nao umekuwa msanii au na Mario ilikuwaje na mkacha kufanya kazi?
No, of course zamani hata ilikuwa labda msanii akitoa wimbo, let's say kama Mario nini wengine, ananivutia haya. Bana, na jambo langu tu tunafanyia jamaa, ina noma mkubwa, mimi napita nalo. Sasa of course mambo yanavyoenda mimi nawaelewa. Maisha yanavyozidi kuendelea, watu tunakuwa nini vitu kama hivyo. Kwa kuna sometimes mtu anaona kumwambia afanye challenge tena yeye anaona jambo lake. Unajua kuna kipindi fulani unakuta hauna, yani unakuta wewe una jambo moja, msingine jambo moja tu. Lakini kuna muda sasa hivi vitu vinakuwa, mtu anaona yuko mara huku, yuko huku, ana mambo mengi huyu. Labda ikitokea yeye amekuwa weird kufanya, it's okay, ila nisimsumbue. Unajua hata msanii ana feel kama atakusumbua.
Yeah.
Ila kuna muda mimi najistukia tu ah, Mungu nimchapie mkubwa hapa vitu kama hivyo.
Yeah.
Ila sio kwamba eti nimeacha au labda kuna no, hamna kitu.
Ila humfanyiagi sasa hivi kwa sababu na wewe ni maarufu na unaimba.
No, sio kwa sababu hiyo.
Wewe unaweza kumpa Mario video akakufanyia challenge?
Mambo yanakuwa mengi. Kumpa Mario akafanya challenge, anaweza.
Anaweza?
Anaweza. Yani sema, yani katika watu ambao hawana noma kwenye hizo issue ni Mario.
Kwani
Nafikiri afu isitoshe nafikiri mimi ndo kwenye generation yetu hii, mimi ndo comedian ya kwanza kumshutisha Mario comedy na akashoot, ndo wengine wakaanza kuiga.
Eh? Sa mimi kwa wewe ni mtu wa karibu hata kwenye I think ni ile umeipin ile picha yako na Diamond, eh?
Sijaipini.
Je, ilikuwa umeweka wapi? Ilikuwa ni DP?
Itakuwa ilikuwa DP WhatsApp.
Ilikuwa DP, eh? Kwa nini uliweka picha na Diamond DP? Na wakati huo umepiga picha na watu wengi sana.
Niliiwekaga kipindi cha nyuma.
Kwa nini?
Niliweka kwa sababu namkubali, of course, ni mtu ambaye namshabikia, afu ni picha nilikuwa naipenda. Ni picha ambayo nilikuwa naipenda, ilikuwa imetoka vizuri zaidi.
Watu walikuwa naamini labda umeweka kwa sababu umepiga na msanii mkubwa.
Of course na yeye pia anachangia, ni msanii mkubwa Diamond.
Yeah. Vipi kufanya naye kazi?
Kazi mbona nishafanya naye kwenye project zake hizi, ananipaga madili, fanya hiki, anafanya hivi vitu kama hivyo. Aliachiaga project yake moja hivi, tukawa tunafanya pale tuna promote, alinichegea.
Watu huwa wanaamini nyie mnatumiwa sana, yani Diamond anawatumia sana macomedian kwenye promo zake na walipa.
Na sio kwamba anawatumia bana, ni anatoa kitu ambacho kina, unajua sometimes hata content zetu sometimes zenyewe zinaingiliana na Bongo Flava.
Kwa nini mnatumika sana za Diamond?
Watu hawatumiki, yani kitu mtu ana
Ah, okay. Kwa nini nyie mnafanya challenge sana za nyimbo za Diamond pekee?
challenge wanafanyaga za wasanii wengi, ila unaweza
Ah, wewe lini umefanya content ya Ally Kiba? Lini umefanya content ya Ally Kiba kwenye content zako?
Kwani wewe mara mwisho kwa nifanya?
Si nimekuuliza. Haya, lini umefanya content ya Harmonize kwenye content zako?
Nafanyaga mbona?
Lini?
Mara nyingi tu.
Ya Ally Kiba?
Mara nyingi tu.
Sio kweli. Nionyeshe hapa content ya mwisho ya Ally Kiba hapa.
Ah, ngoja. Ya Diamond nimefanya mara mwisho lini?
Ah, si umeniambia unafanya naye na wanakutumia?
Si ni kazi, yani kwa labda kama ni kuna kazi amelipa, labda ameachia product yake, anatakiwa tuipush.
Eh. Eh.
Anatafuta kama ni mtu ambaye kama tajiri ametafuta na jambo langu
Anakulipa. Analipa, eh?
Sasa mtu labda amekupa kitu, tangaza hiki hapa kitu.
Si ndio analipa kwanza? Hilo swali la kwanza, analipa.
Analipa.
Wasanii wengine hawalipi.
Hamna msanii ambaye ashaniita kwenye product yake kwamba tutangaze hiki hapa.
Lakini Diamond alikupa akakulipa.
Kwenye product yake?
Eh.
Kwani nyinyi mkulipwa?
Wengine ndio nasema wengine hawalipwi.
Mlikuwa mna post
Wengine wasanii wengine hawalipi.
hawajaja na product ya kuni.
Ambayo labda wanakupa ili uweze kulipa, uweze kufanya.
Let's say kwamba labda ni labda say labda Diamond labda amezindua labda t-shirt. Akakupa kazi, akakulipa. Si una promote?
Yeah, una promote.
Sasa utakuja promote biashara mtu mwingine hata hajatoa hiyo biashara.
Hajakulipa, si ndio manake? Ndio manake nilikuwa nataka kujua kwenye project namna wasanii wanavyoweza kuinvest kwa content creator.
Sio kunilipa, hajatoa hiyo biashara. Kwa hiyo
Wa kuthamini mchango wenu pia. Na manake sio wengi ambao wanathamini michango ya content creator kuwalipa.
Yani kuna mtu, kuna sometimes kuna wasanii anachukulia vitu poa. Unajua changamoto ya game hili, yani kuna watu wenyewe wanapambanaga yani kuwafanya watu kuwa kama underdog. Unajielewa? Unajua comedy imejitahidi kukua sana, lakini kuna baadhi ya wasanii wanapambana kuhakikisha msikue mpaka mkaanza kama kucompete, unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kafanya hata kitu hakifanyi kuwa rasmi hata kwa kulingana na kazi yako. Mtu hivi ushaona mtu anacheka anakuambia, "Oh, hebu utaua ka kitu huko."
Fanya fanya. Yaani yeye mwenyewe anachukulia kama kadogo hivi.
Yani wewe kama kuniambia, yani ukiniambia utaua ka kitu huko, ni kama umenidogosha sana, ni kama umedharau mimi ninachokifanya, ni kama wewe, yani wewe unaweza kaamua tu ukaniambia unavyojisikia, wakati mimi naweza nikafanya kitu kikawa na engagement kubwa kuliko hata wewe.
Yeah, kweli.
Kwa nini wewe uchukulie kitu poa wakati unajua kabisa ninachokifanya mimi ni kitu kikubwa na ambacho kitaangaliwa na watu wengi zaidi? Kwa mimi mara nyingi, na ndio maana mimi sifanyi ma challenge sana.
Yeah.
Mimi msanii akiniambia tuwe challenge, kuna challenge moja utafanya, naambia okay.
Basi poa, tufanye yote ili uone ugumu ambao nitakaopitia pale, ujue kabisa hiki kitu kina ugumu kiasi gani.
Yeah.
Njoo tufanye.
Yeah.
Akifeli it's okay, na mimi nimefeli. Kwa hiyo wewe ukanituma hebu fanya hiki uone, ndio mambo yako, mimi niache mambo yangu, ndili na jambo lako, wewe uko busy na mambo yako.
Okay.
Yaani ni kama unachukulia kitu poa.
Yeah, kabisa. Yule mtoto wa Whozu anakukubali sana. Sana. Anaitwa nani?
Yeah, kweli.
No, Nora?
Lola.
Laura. Anakukubali sana yule mtoto rafiki yangu.
Lola ananikubali sana.
Sasa hauwaga umkumbuki Tunda yule mtoto unapokuwa nani naye?
Nani kipucha Lola? Sasa anitafute Lola nimkumbuke tu tena jamaa.
Kwa sababu aliyeunganisha na Laura si Tunda.
Of course, yeah.
Unapataga shida sana?
Hapana, sipati shida yote kwa sababu kama Tunda si yupo ni mshikaji tu fresh kama kawaida.
Kwa yani licha ya kuachana nini hakuna issue ya wivu.
Hamna ugomvi wote, yani hakuna ugomvi wote, kuna tuko sawa.
Kwa yani mnaongea naye kabisa tu.
Yeah, vizuri.
Na yule Laura unakutana naye?
Kwa sababu kuna muda hata Lola akianza kuniulizia sana akiwa yuko serious ile mpaka babake inabidi amlete.
Wanakuuliza sana.
Anamleta ananiachia.
Ilikuwaje mtoto akawa in touch na wewe kwa kiasi hicho?
Nafikiri mimi ni kwa sababu the way nilivyokuwa naishi naye tu. Nafikiri mimi napendaga sana yani nikikutana na mtoto afa kama mjanja, huwa mimi ananikosha sana. Kwa hiyo the way nilivyokuwa mjanja mimi nikaa namkubali sana. Kwa hiyo ile tu mazoea tulivyozoeana nini nini, unajua ananipatia vizawadi nini, kwa amenizoea kiasi kwamba anaweza kukaa tu akaanza kuniulizia baba fulani yuko wapi, Ndaro yuko wapi.
Okay. Alikuwa anakuita baba au?
Yule ananiita kulingana na mood yake. Mood ikaa fresh ananiita uncle.
Alishawahi kuita baba?
Mood ikikata ananiita Ndaro. Kuna muda mood ikikata kabisa elewe hata wewe. Anakuita kwa vivumishi, si vivumishi.
Alishawahi kukuita baba?
Nani?
Lo.
Lola. Kwani amjui baba yake? Akuite baba, amjui baba yake. Wewe adanganyiki.
Hata si baba wa kambo.
We Lola ule wewe hawezi kufanya huo ujinga.
Ngoja. Na Tunda mliachana kwa ilikuwa ni woya fresh fresh au alikufumania au ilikuwa yeye ulimfumania nini?
No, hamna aliyemfumania mwenzake. Basi tu ni kuna mazingira tu ambayo yalitutenganisha kwa tukapumzika kwanza.
Yani ilikuwa yani just give us the
Eka eka tu fulani hivi za mjini, si unajua?
mlikuwa yani kitu ambacho nataka kufanya yani ilikuwaje mkatumia na message au wewe ulikuwa una
Hamna, ushaonaga ile hivi hujai kuachanaga na mtu bila hamjaongea chochote, yani kwamba tu mara huyu yuko kimya, huyu anakuwa kimya.
kwani mlikuwa mkae wote?
Hamna, alikuwa anashika kwake anashika kwangu.
Ehe, kweli haiwezi kutokea tu pa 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 mkakata.
Yaani kuna changamoto tulizotokea. Unajua kuna kwenye kila mahusiano kuna masuala ya wivu nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo afu kipindi fulani tulichoachana ndio kipindi ambacho nilikuwa nasafiri sana. Nasafiri sana naenda Madodoma kwenye mikutano huko. Kwa hiyo ile kusafiri safiri sana hivi mtu anakuwa na feel kama si unaenda kuchepuka huko, unajua zile. Kwa hiyo hizo kwenye
Alishawahi kukumind lakini hizo issue kwamba alishawahi labda kujisikia vibaya akakasirika.
yaani sana tu. Kwa hiyo issue kama hizo tu hamna.
Au ushawahi kumpiga matukio?
Kwa hiyo maekaeka kama hayo tu, nikaja nikatoka Dodoma kama tumenuniana. Baada ya hapo hamna aliyekubali kujishusha. Yaani ilitokea tukanuniana. Yeye kanuna, mimi nikanuna. Kwa hiyo nani haya wa kwanza kujishusha hapo? Kila mtu anasubiri mwenzake ajishushe. Ah wewe. Unaletea star na yeye unaletea star. Mimi mwenyewe star na yeye mimi mwenyewe star, unajua hiyo? Kwa hiyo ikaenda hivyo hivyo, kila mtu anasubiri mwenzake ndo ajishushe. Mwezi, miezi, miezi,
Unataka kuniambia mpaka leo hakuna mtu aliye kumtumia mwenzako message?
Hivyo tokea hivyo baki tu ikabaki tu ile hai tu ya kawaida. Ikaja ikatokea tu kama ile kununiana ikapita, mahusiano nani mapenzi tushaka pembeni. Ikabaki tu ile kama kaa poa poa, naona bye fresh.
Sure.
Maisha mengine kaendelea. Yaani hakuna sababu ya maana.
Ni kwani mlizoeana sana kwa kiasi hicho? Mlizoeana sana. Na mazoea ni mabaya kwenye mahusiano.
Sio mazoea ya hivyo sasa. Yaani kuzoea nikajua kwamba no. Sio mazoea kupita kiasi, ni ilikuwa normal.
Sila
Ilikuwa mazoea tu ya kawaida ya kimahusiano.
Okay.
Ila kifupi yani hakuna ugomvi uliotokea. Yaani hakuna kwamba kwa piana si nini. Yaani ni kuvimbiana tu kilichofanya hadi na naamini hata mahusiano mengi hata labda Tunda yanavunjikaga hivyo hivyo.
Ustar. Nyie si mastar.
Kwamba ile hii masubini kwanza mimi na wewe. Mwanaume usipojishusha, yeye mwenyewe kwanza ana kale kaigo.
Kwani wewe huwezi kujishusha?
Ah wewe mimi mwenyewe nina ego. Yaani mimi mwenyewe kujishushaga mimi ni ngumu sana. Kwa hiyo hivyo kama niko tayari.
Kwa uko tayari kuharibu mahusiano yako kwa sababu ya ego yako?
Yaani kuna muda mimi nikishaona kama unanuna bila sababu. Ah wewe tutakesha. Hata wewe na.
Hivyo vitu vilikuwa vinakutokea wakati uko naye.
Si ndio kama hiyo?
Sasa ulikuwa unafanyaje kipindi hicho?
Yaani mtu ananuna alafu yaani mtu kuna kitu anaweza kakihisi yeye, alafu akakipitisha kwamba ndio kiko hivyo na akanuna. Sasa mimi nikijua umenuna wakati mimi ndo najua ukweli wetu tunafanya nuna, ah wewe tutakesha. Tutakesha, sijishushi. Yaani mimi kujishusha uongo. Kwa hiyo Ikawa hivyo tu, unanuna, unanuna, nuna na mimi nanuna, mpaka leo. Hivyo tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata mimi mtu akiniuliza hivi nini kiwachanisha, mimi mwenyewe sijui. Yaani tu, yaani utoto utoto tu.
Okay, wewe uko tayari kudate na star tena?
Na?
Star.
Fresh tu mbona.
Sasa hivi inavyotokea uko tayari navyo kwa sababu wote mastar nini mnavimbiana.
Yaani fresh tu mbona.
Ndaro, before ya kumaliza hapa nataka kujua mimi najua story yako. Before the fame ulikuwa mwalimu. Si ndio? Ilikuwa unafundisha Moshi eh?
No, Moshi nimefundishaga kwenye masuala ya field, lakini shule private nilikuwa nafundisha Kigoma.
Ilikuwa Kigoma kule kule. Before ya kwenda kusoma walimu, nini ambacho ulikuwa unawaza kwenye akili yako Ndaro nije niwe nani? Unajua kuna mtu mwingine anawaza mimi nataka kuja kuwa rubani, lakini kutokana na mazingira hajafikia kuwa rubani kaingia kwenye mwalimu. Na mimi na uhakika kabisa hukuwahi kuwaza kuja kuwa content creator kwa sababu zamani sio vitu vimekuja katikati katikati hapa. Ndaro alikuwa ni nani wakati anawaza before kwenda kwenye walimu?
Mimi nilikuwa nawazaga nisipokuwa msanii wa muziki basi niwe doctor.
Okay.
Yeah, ndio vitu kama vya kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana umaarufu. Toka nikiwa chali, yani napenda sana kwamba, yani nilikuwa nawazaga yani kwamba yani nikipita watu wanijue.
Watu wa attention na wewe.
Na of course mimi mzee wangu hata yani hiyo ilianza kuniathiri hata kwenye mtambo ulikuwa tunakaaga. Mimi mzee wangu yani watu wanamjua jua sana. Kwa hiyo yani watu wanamjua jua.
Maarufu.
Kwa hiyo ile kwamba mtoto wa Amoni yule, unajua zile.
Mna nyota ya umaarufu mwana.
Yani sio tukatoka maarufu kalikuwepo. Yani ile mtoto wa Amoni yule, mtoto wa Amoni unajua zile. Kwa hiyo ile kujulikana hivi ile, kwa hiyo mimi nikitoka sehemu ambayo hawanijui nakuwa najisikia vibaya, yani kama unajua, of course yani nilikuwa na ile spirit ya kutaka kuwa maarufu tu hivi. Kwa hiyo ndio maana nilivyo mambo ya shule nikawa naimbaga, napambana naimba, watu wakanijuaga msanii, unajua nimetoka pale nimeenda paka nimeendelea kusoma, nimefika paka machuo bado naimba.
Ile.
Nimemaliza chuo nikaja kwenye makampeni mwaka 2015 hiyo. Kampeni Kigoma mimi nimezunguka na mbunge mpaka tunachukua jimbo. Msanii wa mbunge, unajua ile imeisha ndio hivyo.
Mbunge,
Baada ya kuchukua jimbo ndio mimi nikaanza pilika pilika. Sasa kampeni zimeisha, naendelea wapi kuendelea kuonyesha talent zangu?
Yes, ndio kaja comedy.
Ndio nikaanza kujitupa, ndio nikajitupa kwenye masana sana mengine.
Ah, okay, ndio comedy search ile ndio ilikuja kukuibua eh?
Baada no, kabla hata Comedy Search mimi nianza kuwatafuta kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukaa sehemu nikawa napigisha tu story, wanacheka, wanaenjoy ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyoona Cheka Tu wameanza kufanya project zao zile, nikaona mbona wanachokifanya mimi na uwezo wa kukifanya. Yaani mtu unasimama mbele unaongea watu wanacheka. Ndio nikaanza kuwatafuta, unajua ile.
Yeah.
Nikamchekigi mwanangu Joe Master, bahati nzuri hakuaga na ego, tukawa tunachatigi sana, nielekeza nini hapa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nianze utaratibu nafikaje Dar. Ndio kitu cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi cha kwanza ili niweze kufika Dar niache ualimu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoacha ualimu ndio ikabidi nifunge safari kuja Dar. Na kuja Dar sijui nafikia wapi. Yaani watu tume struggle na kuja Dar sina pa kufikia, sijui nafikia wapi. Ndio mara ya kwanza kuja Dar. Kwa hiyo hatua niliyoifanya nikaona hapa sitaki kupanda usafiri ambao utanifikisha haraka Dar. Inatakiwa nipande usafiri ambao nitachelewa kufika, ndio nishajua nafikia wapi. Kwa hiyo ikabidi nikate tiketi ya train. Train siku mbili hiyo. Nikajua hizi siku mbili zote nitakuwa nishajua nafikia wapi. Nichukua zangu train hapo, nimdanganya mzee kuna shule nimeitwa Dar. Hakuna cha shule, hakuna cha mzee, ndio maana akaniruhusu nije.
Okay.
Mimi nimekuja kipindi niko njiani napigia mshikaji. Wewe vipi ulisoma naye? Hivi wapi hiyo? Hivi upo Dar? Hamna bwana, mimi sasa hivi nipo zangu Mtwara. Unaona nishafeli hapo. Unapigia mtu mwingine. Oa wapi hiyo? Sasa hivi nipo zangu Itigi. Unaona kabisa kama vitu tayari.
Ah, yeah.
Ile kaenda baadaye nikakumbuka tufika kama eneo la Morogoro, wapi Dodoma. Ndio nikaja nikapata mshikaji mmoja hivi afu iko town hivi.
Yeah.
Nikamwambia hebu nenda zangu maeneo ya Gomzi ila nitapita pata siku mbili tatu afu then nitaamsha zangu.
Akamwambia njoo.
Nilipofika pale hizo siku mbili hazikuisha.
Wiki, mwezi.
Anashangaa tu siku zinaongezeka.
Yupo lakini mwanao huyo.
Yupo. Baada ya hapo mimi nikawa nimeunga zangu ya mambo ya kufuatilia Cheka Tu, ndio akatangaza auditions ya kwenda kuchukua mikoani. Ile kwenye mikoa Kigoma haikuwepo. Kwa hiyo ikabidi mimi nitafute mkoa ambao itakuwa rahisi mimi kwenda. Nikaona bwana niende Mwanza. Kwa hiyo nilivyosikia naenda Mwanza mimi nikachukua basi nikaenda Mwanza kushiriki.
Bwana.
Nimefika Mwanza kule ndio nikawa nimefanikiwa nikaongoza kule. Tukaja hadi Dar hivi. Nimekuja Dar, mashindano yameenda yameenda yameenda, nikafika hadi finali, nikafeli, nikawa mtu wa tano.
Yeah. Yeah.
Haikunikatisha tamaa, nikaendelea kustruggle, yakaja mashindano mengine na wale wale ambao walinishinda mara ya kwanza. Tuka struggle, hao walionishinda nikawaburuza, nikashinda mimi nikachukua gari. Kwa hiyo nilishindwa mara ya kwanza, mara ya pili nikaja nikashinda mimi.
Yeah. Nakumbuka hiyo.
Yeah, ndio safari yangu ikaanzia hapo.
Bwana. Mwanao unamzingatia vipi ambaye alikukaribisha da?
Na yupo tunawasilianaga, tunaishi vizuri tu.
Hivi comedy sasa hivi vipi?
Nini?
Comedy.
Comedy?
Ni kama kuna namna imefika sehemu kama nyie mko busy na create content, uchekeshaji ni kama yani sehemu ya pili baada ya content.
No, mbona hizo content ndio tunaweka comedy?
Yaani ninachozungumzia kwa mfano una matukio yale yalikuwa anadhaminiwa sio na Diamond mara kadhamini Cheka Tu Mlimani.
Stand up comedy.
Hii zile.
Hapa katikati kama wame stop stop sana, unajua mambo yamekuwa mengi sana hapa katikati hivi. Kwa hiyo lazima hata makampuni huwa yana biashara, lakini kuna msimu wa kwamba sasa hivi ni muda wa kukaa chini tujitafakari, tuangalie tumetoka wapi, tumefika wapi, tunakuja na msimu mwingine wa budget na vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo same to comedy, stand up, sababu ukizungumza comedy kwenye sketches zinafanyika bado.
Yeah, okay. Yeah. Yeah.
Ila kwenye stand up ndo kama hivyo, lazima watu wakae chini watafakari walipotoka, walipo na wanataka waelekee wapi ili waje na strategy nzuri zaidi.
Okay. Kwa kumalizia nisiache kumzungumzia mwanao Steve. Eh bwana, mimi nafikiri ni mshikaji ambaye ametokea kubondi sana licha ya kuwa mjaishi naye kwa muda mrefu sana.
Yeah, kweli.
Steve umebondi hivi, nini ambacho kipo nyuma ya Steve na Ndaro?
Nafikiri kila mtu anajua kuishi na akili ya mwenzake. Yeah, mimi najua kuishi na akili ya Steve, yani najua kabisa Steve ni mtu wa design fulani, ni hivi na hivi, na yeye anajua Ndaro ni mtu wa design fulani. Mfano kama Steve yani kuna kitu kimsimulia tu ukamwambia Ndaro amefanya hivi na hivi, hataki kuniuliza, anajua tu direct huyu ni Ndaro kabisa. Yaani kuna story akiambia labda oya tumetokea sehemu moja hivi, oya kuna mtu sasa akamwambia nini Ndaro amemjibu vibaya, anajua huyu ni yeye, sababu anajuaga mimi ni mtu fulani ambaye oa mimi huwezi kunichukulia pointi 3 kinyonge, tunajua hizo. Na Steve namjua ni mtu wa complicate. Mtu akiniambia tumeenda kule, tunashuti mara kwanza na vikataa tunarudia, najua huyu ni Steve kweli.
Mwenye yeah.
Kwa hiyo kila mtu ashajua udhaifu wa mwenzake.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua namna gani ya kuishi na mwenzako kulingana na udhaifu ambao unaujua nao.
Yeah.
Pili ni watu ambao tayari tushajua kila mtu ameondoka kwa nafasi yake. Hatugombani nafasi bado. Kwa hiyo hata kwenye namna tunavyoshoot hatugombani kushine.
Yeah.
That's why tunakuwa tuna bond sana.
Yeah.
Yaani mimi nikiona nimeongea kitu ambacho nahisi nikiongea Steve kinge make sense, niko lazima niseme cut ili neno liongee wewe Steve.
Yeah, okay.
Na yeye akiongea kitu ambacho anahisi ningekiongea mingi kwa noma, yuko lazima kusema cut. Hebu ngoja neno japo nimeliongea mimi ni kali, acha aliongee Ndaro. Kwa hiyo tumekaa sehemu kama sisi tunajali product sana kuliko mtu mmoja mmoja.
Yeah, exactly. Mmeajiri vijana pale kama wangapi?
Yeah. Tupo kwenye timu yetu kama watu 10 na hivi.
10 na kitu. Na wote wanakula kupitia vile vichekesho vyenu. Nani ambaye ni head of? Ambaye yani ndo anaweza akawa last nani niseme, yani mtu wa mwisho kusema.
Mimi na Steve.
Kwa hiyo ndo mnapanga hata mishahara ya wale wengine.
Yani ni makubaliano. Yani of course tunapangilia vizuri kwa sababu tuna YouTube mbili tofauti.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ina maana mfano labda ni director, tunakubaliana kwa sababu Ndaro tutakuwa namlipa hivi, mimi namlipa hivi. Yani mimi namlipa, yani kama weka tuweke, weka tuweke, kwa huyu weka tu, hivyo.
Yeah, okay. Sawa, Ndaro, wa kumalizia. Mimi nataka uninani kidogo vitoto vya 2000 kwenye verse yako. Kama niko poa?
Tuimbe kidogo.
Eh?
Okay, verse langu bwana linasema eti huyu mtoto kama mzima ni mtoto au mtu mzima, kichuguu kama mlima, bati yake kainkuta tamaa sina. Eti hata wakaka havitaki vinataka wa baba, eti kupendana pendana hawataki wanataka sasa vitoto.
Ehe. Vitoto vya 2000, vitoto vya 2000.
Na 2000 vina mabala, ulevi kwao mbona ni kitu cha kawaida sana.
Ehe.
Ni Mungu waketie juu anayevilinda. Kuvuta shisha ndo zao, kupanda juu ya meza kawaida sana. Ni Mungu waketie juu anayevilinda.
Bana, safi sana. Shukuru sana my brother Ndaro. Bana, hii ni Before the Fame.
Shukrani sana.
Nafikiri tumepiga story nyingi sana na Ndaro. Ameeleza kuhusiana na masuala ya muziki, anafanya muziki, anafanya comedy na nini kingine umesema? Wewe mpaka sasa uigizaji si ndio na nini?
Yaani mimi kuigiza, yani of course, yani cha kuelewa tu wa Tanzania ni kwamba mimi nafanya kila kitu.
Alafu mchezaji wa mpira namba 9 hii. Amjui hii namba 9 yenyewe hii.
Hatari kabisa.
Ni
Yaani mimi of course nikishagundua hapa kuna hela, chochote kile nafanya. Kwa hiyo watarajia mengi zaidi. Ipo siku mtapita Kawe unakuta Ndaro Church, eh?
Hivi siku ile nimeangalia game yenu. Nimeona game yenu ile ya ilikuwa siku ya mwananchi eh? Ndugu yangu mmeniangusha sana rafiki yangu.
Ila Yanga na siku ile nilikuwa nimechanika paja, nilikuwa naumwa paja, siku ile nilikuwa na maplasta kibao.
Hata kupiga shuti golini.
Kwa hiyo watu wengi wanaonijua mimi, nitoka wakanipigia.
Mimi nakujua, si uwanja wetu Mlimani pale.
Wakanipigia mbona unacheza tofauti na tunavyokujua?
Mimi kweli nikajiuliza.
Nilikuwa nimechanika paja.
Wale wazee wa Yanga rafiki yangu.
Nilikuwa nimeumia pale, nilipigiwa simu na Maarifa, anambia ndugu yangu, njoo hata wewe unacheza unatembea at least kuliko wasanii wengine.
Hata ukicheza na unatembea na magoti.
Kwa hiyo nilivyoingia tu nikajaribu ku stretch hivi. Nikasikia panaitika. Kwa hiyo nikawa naogopa kushoot, ningeshoot pale nilikuwa natoka mapema sana.
Okay, una plani ya kucheza mpira kweli?
Sasa hivi umri ushaenda sana, imebaki tu ni mazoezi kwa have fun. Ila japo uwezo wa kucheza mpira enzi zangu kwa wanaonijua, mimi nimecheza mpaka daraja la pili.
Yeah. Ah, basi no ukianza sifa ndo unapoharibu.
Kigoma huko, he, mimi siongeagi mara mbili mimi.
Ukianza sifa ndo Yo, Before the Fame, next time tutakuwa na mtu mwingine. So stay tuned na Bongo5. Tutakuletea story nyingi sana na za wenzetu wanaitwa ambao ni mastaa sasa hivi wanaanza kuvimba nini. Msikia Ndaro anamvimbia Tunda. Ataniambia nini? Wewe Tunda star kuliko wewe. Tunda star wewe. Tunda star wewe.
We, hainihusu mimi hiyo.
Pamoja mwanangu.